Prosper.
Ndio wewe?
Sogea mbele ara.
Wewe ndio Teresia? Eh? Ah, karibu dada.
Asante. Mheshimiwa, mimi naitwa Teresia Prosper Ndesukia. Nina tatizo na Renatus Petueli Mwanga. Mwaka 2008 baba yetu marehemu Prosper alifariki akatuachia nyumba maeneo ya Kijenge. Mimi na ndugu yangu Lilian Prosper Ndesukia yuko Dar es Salaam.
Sogeza tu microphone.
Sawa. Baba aliacha mpangaji, huyo mpangaji akawa ameugua, akaondoka, akatuambia naomba mtafute mpangaji mwingine mumkodishie ili aweze akiwalipa hela mnirudishie ile nilikuwa nimeshalipa mimi, anaitwa Mr. Makweba. Basi tukawa tumempata mpangaji anaitwa Renatus Petueli Mwanga. Akaja akaangalia nyumba akasema tufanyeni hii nyumba ukarabati ili tuweze kufanya biashara. Tukakubaliana tufanye ukarabati wa milioni ngapi? 70 mpaka 80 tukishirikiana. Tulianza ukarabati, tukakubaliana ukarabati tusimamie kati yangu mimi na yeye. Tukaanza ukarabati. Ukarabati umeenda umeenda, ulivyoisha akasema kwamba naombeni, wakati analipa sasa kodi, akasema naombeni nilipe kodi ile ya yule wa nyuma aliyokuwa analipa ya 1,600,000, ni biashara, nyumba ya biashara, guest bar na restaurant. Akasema, tukamkubalia, akasema naombeni mnipe ndani ya miaka 5 ili nirudishe zile gharama zangu nilizotumia. Tukamwambia miaka 5 ni mingi sana. Akasema hebu nifikirieni. Basi sisi tulikuwa tumepangilia kumpa miaka 3, tukasema anyway tumpe miaka hiyo 5. Tukakubaliana, tukaandikiana mkataba kwamba sisi tukalipa, tukamwambia sisi ili tuwe tumeshiriki huu karabati tulipe 1,000,000 kwa mwezi ndani ya hiyo miaka 5, alafu hiyo 600,000 itaingia kwenye ukarabati na sisi tu, ambapo tulikuta baba ndio hivyo alikuwa anafanyaga nyuma na wapangaji wa nyuma. Akaandika mkataba miaka 5 ikiisha atakuwa amemaliza gharama zake zote za ukarabati, tuandike mkataba mpya. Miaka 5 ikaisha 2020 tarehe 30 mwezi wa 6. Hataki kufanya tukamtafuta, akasema niliumia, nimelazwa KCMC nipate ajali yangukiwa na mti. Basi tukamwacha, alivyotoka hospitali tukamwambia tukutane tuandike mkataba. Hataki. Mara anatuambia njoni Moshi, tukifika amezima simu. Tunarudi Arusha, mdogo wangu ametoka Dar es Salaam, amefika hapa, hamna mafanikio, anarudi Dar es Salaam. Imeenda imeenda, tukaamua kwenda kata 2021. Pale kata tukakapo mwaka mzima, 2021 na 22. Wakawa wanatusumbua. Siku moja tukamwambia sisi tunaamua tuende kwa mkuu wa wilaya. Siku akaitwa akaja, wakaambiwa atakuja wiki ijayo siku ya Jumatano mje. Tukaenda. Tukaambiwa leteni vielelezo, tukafika. Tukajieleza naye akajieleza. Akasema mimi nawadai milioni 300. Nilikarabati nyumba kwa milioni 300. Akaulizwa, sisi tukamwambia, tukaleta na washahidi kila kitu na maandishi kwamba tulikubaliana milioni 70 mpaka 80. Akaambiwa una ushahidi? Akasema ni wafanyakazi wangu wale mafundi walikuwa wanafanya kazi. Kata akatuambia hebu tafuteni mtu tathmini ukarabati uonekane ulifanyika kiasi gani. Tukapata Kenda section, wakaja wakafanya tathmini, ikaonekana ilienda milioni 120 laki nne na 51. Akaambiwa nenda kakae na hawa dada ukubaliana nao, kumbuka mkataba wako umeisha na hulipi huna mkataba. Lakini hapo nyuma akawa ametuambia nitumieni mkataba. Tukamtumia mkataba mwingine wa milioni 3 ni saini. Akapelekewa mpaka Dar es Salaam, anasema yuko Dar es Salaam kimatibabu. Hakurudisha ule mkataba wala kusaini. Basi kata akaambiwa uko kwenye nyumba ya watu hulipi kodi wala huna mkataba. Nenda kakaa na hawa dada walipe hela zao malize. Akakataa. Siku 30 zimeisha, tukaletwa mahakama ya ardhi. Tukaletwa mahakama ya ardhi ilikuwa mwaka 2022 na 23. Hakuhudhuria mahakamani, lakini alikuja mwanasheria wake anaitwa Kennedy Mapinga. Sisi tukaweka mwanasheria anaitwa Benson. Amekuja hiyo siku ya kwa mwezi wa pili mwaka jana, huyo mwanasheria wake ndio alihudhuria tu. Kesi inatajwa ilikuwa kwa Mheshimiwa Kagaruki.
Hawakuja. Ilivyofika mwezi wa 7, Kagaruki akafutilia mbali ile kesi. Mwezi wa 8 akapelekewa notisi ya kuondoka kwenye nyumba. Tukaitwa tena mahakamani. Kesi ikaenda kwa Mheshimiwa Mdachi. Ana maombi kwamba anaomba ile kesi irudishwe, alikuwa hospitali ndio maana alikuwa hahudhurii. Akaulizwa mwanasheria wake akasema yeye alikuwa mahakama kuu kwenye kesi nyingine. Kagaruki nani Mdachi akatoa akampa siku 45 kwamba awe amerudisha kesi. Siku 45 zimeisha na akatufungulia kesi, haturuhusiwi kufika pale kwenye nyumba wala haturuhusiwi kufanya kitu chochote wala kumtoa pale, na kodi halipi. Tarehe 30 mwezi wa 6 anamaliza miaka 4 hajawahi kutulipa kitu chochote. Tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka huu, siku 45 za kurudisha kesi zimeisha, hajafanya kitu chochote mheshimiwa.
Haya, mwanasheria tupe ushauri.
Mkuu, tumemuita Bwana Renatus Petueli kwa sababu hawa walishashinda kesi na mdaiwa ndugu Renatus Petueli alisema kwamba amekata rufaa lakini kesi yake haijarudi mahakamani hadi leo. Kwa hiyo tungemsikiliza na yeye ili tujue tunaendeaje. Mdaiwa Bwana Renatus Petueli Mwanga tumemuita. Yupo Renatus Mwanga.
Nilimwona meneja wake akaniambia alikuwa anakuja.
Kwa sababu wadai Teresia Prosper wameshinda kesi, kwa sababu wadai Teresia Prosper wameshinda kesi na huyu mdaiwa Renatus alisema amekata rufaa lakini mpaka sasa haijarudi mahakamani hadi leo haijaanza kusikilizwa.
Sasa hapa mwanasheria huoni kama bwana yuko wapi kwanza? Anaitwa nani?
Renatus Petueli Mwanga.
Renatus Petueli Mwanga yuko hapa? Na meneja wake
anaitwa Christopher. Au jina lingine Rama.
Tangu naanza kuongea si atakuwa ameshasikia kama yupo. Sasa unajua mimi nachojifunza hapa, kesi imeenda mahakamani na kesi wameshinda, na jamaa anakaa kwenye nyumba mwaka wa 4 huu halipi kodi yoyote, na wenye nyumba hawaruhusiwi hata kufanya nini. Hawa ndio mimi nilikuwa natafuta kuwatetea. Unajua hawa wanaonekana ndio wanyonge ambao mtu anatumia tu nguvu zake. Sasa mwanasheria, kama kesi ameshinda, hiyo kesi aliyokata rufaa iko mahakamani? Kwa bado haijaanza kusikilizwa.
Kesi toka mwaka jana tarehe 11 mwezi wa 7.
Ile bana mambo mengine ya bana. Jamaa anakata kesi alafu haendi anaumwa. Ikishashinda tena anakata kesi nyingine, haendi anaumwa. Alafu kuhela anaendelea kukusanya, wenye mali hawana kitu. Kazi ya uongozi ngumu. Na hapa hajaja. Meneja wake ameonekana hapa amepotea. Nini tena? Mungu mwema, kaondoka nayo. Wewe unatega mabomu hapo, utaondoka nayo mwenyewe. Sasa wewe kachukueni kule, mna production unit, sawa? Yani mna sehemu huko mnazalisha vitu vyenu. Kwa hiyo kachukue tu kule. Sasa hapa sitaomba msaada. Na dadangu uvumilie.
Ndio.
Kwa kuwa kesi amekata rufaa. Na sisi jukumu letu, angelikuwa amekuja hapa tungefanya kama tulivyofanya ile nyingine. Mnaelewana na hiyo inatoka kule. Na kama imepokelewa mahakamani, manake huo ni muhimili mwingine.
Ndio.
Tukiendelea kujadili, kwanza tulikuwa tunajadili upande mmoja. Tuombe tu sisi upande wako utatusaidia wanasheria wa kumsaidia kuifuatilia kesi, si ndio?
Sawa.
Pamoja na ofisi ya kwangu.
Sawa.
Ili tuone hiyo hukumu, kesi inasikilizwa lini, ili wanasheria wajipange kwenda kukutetea.
Sawa.
Na baada hapo tutaomba pia kufungua madai kwa usumbufu wote aliotengeneza na interest ya fedha leo haikumleti. Kwa sababu yeye anaweza kafikiri anatengeneza anakimbia. Lakini hukumu itakapotoka na Mungu akawa mwema tukashinda, basi tutatumia tena hukumu hiyo kumdai. Tutachukua nyumba na yeye atalipa na interest.